Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Afisa wa ngazi ya juu katika ikulu ya White House akiri kuwa msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine ulizuiliwa maksudi kuchunguza madai dhidi ya Democrats mwaka 2016. Mabinti kuanzia umri wa miaka 10 nchini Kenya sasa wanaweza kupata chanjo ya bure kuwakinga dhidi ya saratani ya shingo ya uzazi. Nako nchini Senegal, juhudi za pambamoto za kutoa huduma za bure kukabiliana na makali ya saratani.
Na katika habari za michezo usiku huu, ligi kuu ya England yarejea tena weekend hii. Je, Liverpool kuendeleza ubabe dhidi ya Manchester United hapo Jumapili?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Afisa wa ngazi ya juu katika ikulu ya White House amekiri kuwa msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine ulizuiliwa kwa upande mmoja, lengo lilikuwa kuishinikiza Kiev kuchunguza madai kuhusu Democrats na uchaguzi uliofanyika mwaka 2016. Matamshi ya kaimu mkuu wa idara ya utumishi Mike Mulvaney yametolewa baada ya balozi wa Rais Trump kwenye muungano wa Ulaya Gordon Sondland kutoa ushahidi bungeni juu ya uchunguzi wa serikali kuhusu Trump kushtakiwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hey guys.
Je, imefika hali ya kutoa siri?
All right, first things first, comment very briefly on Mr.
Kukiri wazi kwa mmoja maafisa wenye vyeo vikubwa katika ikulu ya White House kwamba msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraini umezuiliwa kwa sababu za kisiasa umehamasisha uchunguzi kufanyika.
Cummings' passing. For those of you who know, I was comment very briefly on Mr. Cummings' passing. For those of you who know, I was in Congress for a couple of years.
Mick Mulvaney aliwashangaza waandishi wa habari aliposema fedha zilizuiliwa ili kushinikiza Ukraini kuhusu uchunguzi juu ya madai ya udukuzi wa kompyuta ya kamati ya taifa ya chama cha Democrat.
It'd be better to have them inside and have as part of comment very briefly on Mr. Cummings. I was involved with the process by which the money was held up temporarily.
Nimehusika katika mchakato wa kuzuia pesa kwa muda.
Okay, three issues for that: the corruption in the country, whether or not other countries were participating in the support of the Ukraine, and whether or not they were cooperating in an ongoing investigation with our Department of Justice.
Masuala matatu muhimu hapa ni ufisadi wa nchi, kama nchi nyingine zinashiriki au la katika kuiunga mkono Ukraine au kushiriki katika uchunguzi unaoendelea na idara yetu ya sheria.
Is a quid pro Is a quid pro quo. It is funding will not flow unless the investigation into the Democratic server happens as well.
Aliulizwa, je, hii inamaanisha pesa hazitatolewa hadi pale uchunguzi wa kuhusu kompyuta Democrat utakapofanyika pia?
We do that all the time with foreign policy.
Tunafanya hivyo wakati wote katika sera ya nchi za nje.
Wanademokrat ambao wameanzisha uchunguzi wao wa kutaka kumshtaki rais wamepata mwanya wa kutumia maneno ya Bwana Mulvaney kama ushahidi kuwa Bwana Trump ametumia vibaya madaraka.
The idea that vital military assistance would be withheld for such a patently political reason, for the reason of serving the president's re-election campaign is.
Fikra ya kwamba msaada muhimu wa kijeshi unaweza kuzuiliwa kwa sababu ya kisiasa wakati wa kampeni ya rais ili apate kuchaguliwa tena ni ukiukaji mkubwa sana wa jukumu la rais katika kulinda usalama wa taifa letu.
Lakini katika maelezo yake, Mick Mulvaney amesema maneno yake wakati wa mkutano wa waandishi wa habari yamepotoshwa. Acha niweke wazi kwamba hakuna msaada wa kijeshi wa Ukraini uliozuiliwa na uchunguzi wowote wa uchaguzi wa mwaka 2016. Kamwe rais hakuniambia kuzuia pesa zozote hadi Ukraine itakapofanya lolote kuhusu suala la kompyuta. Baadaye Bwana Trump amesema anamwamini sana waziri wake wa idara ya utumishi.
Comment very briefly on Mr. Cummings. The money held up had absolutely nothing to do with
Katika tukio jingine, mjumbe mwingine wa utawala wa Trump amejiuzulu. Waziri wa nishati Rick Perry anaacha kazi baada ya kuhusishwa na uchunguzi wa Ukraini na juu ya jinsi alivyosimamia shughuli za rais na maafisa wa Ukraini.
He's been outstanding, and we already have his replacement.
Amefanya kazi nzuri sana na tayari tumeshampata mtu atakayechukua nafasi yake.
Rick has done a fantastic job at Energy, but it was time. 3 years is a long time, and he'll be leaving toward the end of the year, at the end of the year.
Rick amefanya kazi nzuri kabisa katika idara ya nishati, lakini wakati umefika wa yeye kuondoka.
In fact, I was going to announce it tonight at the rally in Texas.
Ndiyo, miaka 3 ni mingi.
Donald Trump amelaumiwa sana kuhusu taarifa kwamba mkutano wa G7 mwaka unaokuja utafanyika katika moja maeneo yake ya kuchezea golf. Ikulu ya White House imekanusha kwamba itajinufaisha na tukio hili. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Maandamano ya watu wengi wakipinga kufungwa kwa viongozi wanaopendelea kujitenga wa Catalonia waliohukumiwa kufungwa na mahakama ya Uhispania yameufanya mji mkuu wa jimbo Barcelona kusimamisha shughuli zake. Maandamano makubwa matano yanakutana katikati ya mji. Treni zimesimama, barabara kuu zimezibwa na waandamanaji na mgomo mkuu unafanyika. Maafisa wa serikali nchini Afghanistan wanasema mlipuko uliotokea wakati wa sala ya Ijumaa katika msikiti mmoja ulioko jimbo la Nangarhar mashariki mwa nchi hiyo umewaua watu wasiopungua 62. Wengine kadhaa walijeruhiwa katika mlipuko huo ambao uliliangusha paa la jengo hilo. Haijulikani wazi nani alifanya shambulio hilo, lakini kundi la Islamic State na pia Taliban wote wako katika eneo hilo. Na Rais Erdogan wa Uturuki amesema kwamba wapiganaji wa Kikurdi wa Syria wameanza kuondoka kutoka mpaka baina ya nchi hizo mbili kuambatana na makubaliano yaliyofanywa Uturuki kusimamisha mashambulizi hayo. Rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Donald Tusk amesema kusimamishwa kwa mashambulio hayo kuwa ni kisingizio cha kuwataka Wakurdi wasalimu amri. Mabinti kuanzia miaka 10 nchini Kenya sasa wanaweza kupokea chanjo dhidi ya virusi ambavyo vinasababisha saratani ya shingo ya uzazi bila malipo yoyote. Kuna nchi 16 barani Afrika ambazo tayari zinatoa chanjo hii ya HPV. Serikali ya Kenya inanuia kufikia wasichana 800,000 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Mwandishi wa kitengo cha afya Ngendo Angela ametuandalia taarifa hii.
Baada ya miaka 7 ya utafiti na mjadala wa maamuzi ya kuzindua chanjo dhidi ya saratani ya uzazi, wasichana wenye umri mdogo hususan miaka 10 wanaanza kupokea chanjo hii inayotajwa kama kinga mjaribu. Wazazi na watoto walifika hapa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta kushuhudia chanjo hii ikianza kutolewa na itawakinga dhidi ya saratani ya uzazi. Uzinduzi huu umejiri wiki kadhaa baada ya Kanisa Katoliki nchini Kenya kuwa na msimamo tofauti, ila kwa sasa wanaonekana kuwa na mtizamo mwingine.
Tulikuwa tunataka kupata uhakikisho kwamba haidhuru kupita kiasi, na naweza kusema kwa urahisi sana jambo hili limethibitishwa, na ndiposa ikafikia siku hii leo imezinduliwa.
Nilianza kuona dalili ya saratani
Mama Millicent Kagonga aliwahi kuugua saratani ya uzazi, amemleta binti yake kupokea chanjo hii. Anasema hataki mwanawe apitie changamoto za kiafya alizopitia yeye.
mtoto wangu amepata vaccination na hatapitia ile kitu ambayo nimepitia.
Waziri wa Afya Sicily Kariuki anasema chanjo hii itasaidia kupunguza matukio haya.
Niwahakikishie wazazi na guardians ya kwamba hii chanjo ni salama, haina madhara yoyote kwa mwili. Kwa hivyo tutoke tupeleke wasichana wetu ndio tuzuilie maafa ambao tumeona kutokana na mambo ya saratani, particularly ya matiti kwa kina mama na mlango wa kizazi.
Wasichana wa miaka 10 waliopokea hii watapewa tena chanjo ya awamu ya pili baada ya miezi 6. Mamlaka zinapanga kuifanya mojawapo ya chanjo za kawaida katika vituo vyote vya kiafya nchini vikiwemo vya kibinafsi na vinavyosimamiwa na mashirika ya kidini.
Kansa haikujui kwa rangi. Kansa haikujui kwa kabila. Haja yetu ni maisha ya wasichana wetu.
Kenya sasa inaungana na mataifa ya Uganda, Tanzania na Rwanda ambayo yameanza kuwachanja wasichana wao. Mpango huu unaigharimu serikali ya Kenya zaidi ya dola milioni 7 katika kipindi cha mwaka mmoja. Ngendo Angela, Dira ya Dunia, Nairobi.
Na matangazo yetu ya redio inaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Afisa wa ngazi ya juu katika ikulu ya White House amekiri kuwa msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine ulizuiwa. Kwa upande mmoja, lengo lilikuwa kuishinikiza Kiev kuchunguza madai kuhusu Democrats na uchaguzi uliofanyika mwaka 2016.
Mabinti wote nchini Kenya kuanzia miaka 10 sasa wanaweza kupokea chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya uzazi bila malipo. Nchi hii ya Afrika Mashariki inaungana na mataifa mengine 16 barani Afrika ambayo yamezindua chanjo hii ya HPV. Naam, na wakati serikali ya Kenya ikitoa chanjo ya bure kuhusu saratani, serikali ya Senegal imetangaza kuwa sasa itatoa tiba ya aina ya chemotherapy bila malipo yoyote katika hospitali zote za umma kwa wanawake wanaougua saratani ya matiti au saratani ya shingo ya uzazi. Wanasema watatenga dola milioni 16 kila mwaka kutekeleza azimio hili. Lakini hatua hii italeta mabadiliko gani nchini humo? Zuhra Yunus anasimulia zaidi.
Saratani ya matiti na ile ya shingo ya kizazi zinaaminika kuwa ndizo huathiri idadi kubwa ya wanawake nchini Senegal. Kwa hiyo taarifa kuwa matibabu ya kimo yatatolewa bure imepokelewa vyema sana.
Nimefurahia sana hatua hii na ni jambo ambalo linahitaji kusifiwa. Ni ya kipekee kwa sababu kuna wanawake ambao wanaugua saratani na hawawezi kumudu matibabu. Huenda wangekufa, lakini kwa kuwa ni bure, lazima tumshukuru Mungu.
Siyo matibabu yote ya saratani yatatolewa bila malipo, huenda ikawanufaisha karibu asilimia 80 hadi 90 ya wagonjwa.
Mara nyingi tiba ya chemotherapy huchangia asilimia 90 ya gharama ya matibabu. Ikiwa dawa itapatikana bure, basi matibabu ni kama ni bure tu.
Serikali pia imesema itatoa ruzuku kwa dawa zinazohitajika kupunguza athari za kimo. Lakini wakosoaji wanasema hatua hizi hazitoshi kupunguza vifo vinavyosababishwa na saratani. Kabla ya kuzingatia tiba ya kimo, wagonjwa wanahitaji ushauri wa daktari, ambayo ni karibu dola 5 za Kimarekani. Halafu baadaye kuna vipimo vinavyofanywa ambavyo vinaweza kugharimu hadi dola 1600. Na wakati mwingine watahitaji upasuaji zaidi ambayo hugharimu zaidi ya dola 330 na hata tiba ya mionzi, yani radiotherapy, ambayo huwa dola 250. Huyu ni Awa Florence. Aligunduliwa anaugua saratani ya shingo ya kizazi mwaka jana. Tayari amepata mizunguko 4 ya tiba ya kimo tangu wakati huo.
C'est trop cher pour traiter ça.
Ni ghali sana. Wakati haya yote yameanza, nililazimika kuuza kila kitu. Sina chochote kilichobaki, na mimi ni mjane na sina njia ya kulipia vipimo zaidi.
Ana matumaini hatua hii mpya itasaidia, lakini pia ana wasiwasi.
Wakati mwingine una dawa ambazo unahitaji kununua kwa dharura na huwezi kwenda kwa afisi za wanaopambana na saratani au vile vile kwa serikali. Wanasema ni matibabu ya bure, lakini hatujui kutakuwa vipi. Hatujui kama kutakuwa na urasimu mwingi wakati tuna dharura.
Ingawa hatua hii inaonekana kuwa nzuri kwa tathmini ya awali, wataalam wanatahadharisha kuwa hatua bora zaidi katika matibabu ya saratani utahitaji kurekebishwa kwa mfumo mzima wa afya. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, msitu wa Mau nchini Kenya ambao ni chanzo muhimu cha maji katika nchi nzima umeshambuliwa kwa ukataji miti na vile vile utengaji wa mashamba katika miaka ya hivi karibuni. Msitu wa Mau unatajwa kuwa mwamba wa maji, umepunguzwa kwa ukubwa wake kwa takriban asilimia 40. Lakini sasa serikali ya Kenya imeamka na kuanza kushughulikia swala hili kwa kuhamisha familia zipatazo 40,000. Mwandishi wetu Mercy Juma ametuandalia taarifa hii kutoka msitu wa Mau.
Msitu wa Mau ndio msitu mkubwa wa pekee wa asili uliosalia Afrika Mashariki. Huhifadhi maji wakati wa msimu wa mvua na kuusambaza wakati wa kiangazi. Lakini uzuri na thamani ya msitu huu mkubwa nchini humu uko hatarini. Katika kipindi cha miongo miwili, miti na mimea imekatwa kwa takriban hekta 150,000 za msitu na vijiji kujengwa kinyume cha sheria.
Wakati watu wanaingia huko kukata miti, tunahuzunika sana, manake mwishowe tutapoteza rasilimali mingi. Kwa hivyo tunahimiza watu wenye wameingia msitu wa Mau waanze kutoka polepole, na wengine kweli wametoka, na tunataka waendelee na kutoka polepole bila kulazimishwa na mtu.
Mwanzoni mwa mwezi wa Septemba, watu waliojenga makazi katika msitu wa Mau walipewa siku 60 kuondoka kwa hiari, tarehe ya mwisho ikiwa tarehe 31 Oktoba. Katika eneo ambalo masuala ya ardhi yana utata na huibua hisia, Uhamishaji wa watu kutoka msitu wa Mau umekuwa ukihisiwa kuwa karata ya kisiasa. Wanasiasa wengine wamesikika wakidai kuwa makabila yao yanaonewa na kuwataka watu wao waendelee kukaa kwenye msitu.
Naona unapanga panga vitu uhame.
Tumepata hasara kubwa sana hapa. Tayari nimehamisha ng'ombe wangu, lakini hata sijui nitapata wapi malisho.
Baadhi ya watu wanadai kuwa wana hati miliki zinazoonyesha walinunua ardhi hizo. Wengine wanasema walizaliwa hapa na hawajui kwingine.
Huu ni mto Mara unaochipuka kutoka misitu ya Mau nchini Kenya na kutiririka kupitia ardhi tambarare nchini Tanzania kabla ya kuishia ndani ya ziwa Victoria. Lakini katika miaka ya hivi karibuni maji katika mto huu yamezidi kupungua.
Jumla ya mito 12 inatoka katika misitu ya Mau. Mvua inapokosa kunyesha nchini Kenya, mito hii ndiyo tegemeo pekee la maji kwa zaidi ya watu milioni 10. Na watu wanapoendelea kufunga virago na kuhama, shirika la misitu na idara zingine zimeanza kupanda miti katika eneo ambayo msitu ulikuwa umeharibiwa.
Kutokuwepo kwa Mau siku ya leo, tutapoteza maisha ya wananchi wengi sana kwa njia tofauti. Manake inakuwa mafuriko yanazidi, inakuwa hali ya ukame inazidi, tutapoteza wanyama wetu wa kinyumbani, tutapoteza uwepo wa maji ambayo tunapasa kuwa nayo kuendeleza maisha yetu, tutapoteza mashamba.
Itachukua miongo kadhaa kurejesha hali ya awali msituni Mau, lakini miongoni mwa wanamazingira kuna matumaini kwamba hatimaye Kenya imetambua ni wakati wa kurekebisha hali hii. Serikali ina imani kuwa kila mtu atakuwa ameondoka kwa hiari baada ya makataa ya siku 60 mwisho wa Oktoba. Mpaka hapo maafisa wa usalama wanaendelea kushika doria. Masi Juma, BBC, Msitu wa Mau.
Naam, kombe la dunia la raga linaendelea Japan na sasa ni ngazi ya robo fainali. Japokuwa Kenya haikufuzu, sasa inatumia mchezo huo wa raga kurejesha nidhamu kwa wafungwa gerezani. Zawadi Machibya atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na taarifa nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Naam, na sasa nampisha Zawadi Machibya katika michezo.
Asante Mariam, tuangalie ligi kuu. Ligi kuu ya England inarejea tena wikendi hii baada ya mapumziko ya mechi za kimataifa. Liverpool wataongeza chumvi kwenye vidonda vya Manchester United ikiwa watashinda mechi hii kwa mara ya kwanza wakiwa Old Trafford katika miaka 5. Katika mechi 8 msimu huu wako mbele kwa pointi 15, Liverpool kileleni katika msimamo wa ligi, huku Manchester United wakiwa chini nafasi ya 12. Meneja wa Manchester United Ole Gunnar anaamini watawapa ushindani mzuri Liverpool wakiwa Old Trafford.
They're doing well in the
Wanafanya vizuri kwenye ligi, huo ni ukweli. Tunaongojea mchezo huu kwa hamu. Nadhani ni mchezo safi kwa wachezaji wetu, mchezo safi kwa mashabiki, kwa sababu tumekuwa na wakati mgumu, mgumu kweli siku za karibuni. Hivyo nina uhakika tutawapa ushindani mzuri.
Na Liverpool hawajafungwa mechi zote 8 tangu mwanzo wa ligi. Meneja Klopp anaamini Manchester United watageuza mambo. Alipoulizwa na mshauri nini Ole Gunnar, haya ndio majibu yake.
You really think you can fly over from Norway and ask me that question?
Unadhani kweli unaweza kusafiri kutoka Norway na kuja kuniuliza swali hilo mimi? Wow, hapana. Hahitaji. Amekuwa na klabu kwa miaka 10 au 15. Sijui alikuwa mchezaji huko, anajua kila kitu huko. Amepata uzoefu kama meneja wa soka. Najua kuna wakati watu wanafikiri meneja analazimika kusimamia Real Madrid kabla ya kuchukua Barcelona. Hivyo ujue inavyofanya kazi kwa kiwango cha juu. Lakini huo si ukweli. Anajua nini cha kufanya.
He knows what he has to do.
Na kesho Jumamosi kuna mechi 8 za ligi. Manchester City watajaribu kurejea kileleni ikiwa watawashinda Crystal Palace. Chelsea watakuana na Newcastle, wakati Tottenham wakipambana na Watford. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo kwenye jedwali. Mwezi huu mechi maarufu ya El Clasico ya mahasimu wa jadi katika ligi ya Hispania La Liga kati ya Barcelona na Real Madrid imeahirishwa kwa sababu ya hofu ya kutokea vurugu za kiraia. Awali mechi hiyo ilikuwa imepangwa kuchezwa Jumamosi Oktoba 26, lakini kumekuwa na siku kadhaa za maandamano mjini Barcelona baada ya viongozi wanaotetea kujitenga Kwa jimbo la Catalonia kufungwa. La Liga ilishauri mchezo huo uhamishiwe Madrid, lakini zote Barcelona na Real Madrid zilikataa pendekezo hilo. Tarehe mbili zimependekezwa sasa, Jumatano Disemba 18 wakati timu hizo za Uhispania zitashiriki Copa del Rey na Jumamosi Disemba 7. Rais wa China Xi Jinping amezindua rasmi mashindano ya majeshi ya dunia katika uwanja wa michezo uliopo jiji la Wuhan. Amesema wanamichezo wanaweza kutumia michezo hii kujenga urafiki badala ya uadui. Uzinduzi huo uliambatana na halaiki na michezo mbalimbali. Tanzania imekwenda kushiriki mashindano kwa mara ya kwanza ikiwa na michezo mitatu ya riadha ya wanawake na wanaume, mieleka na ngumi. Na wakati huo huo basi, Taifa Stars ya Tanzania wakati huu iko uwanjani dhidi ya Sudan. Walipocheza mchezo wao awali na Sudani katika michuano ya CHAN itakayofanyika Cameroon, walikuwa wameshindwa bao 1-0. Wakati huu Stars wanacheza na Sudani mkondo wa pili. Matokeo kwa sasa hadi tunakuja mitamboni ni sare ya 1-1 na mechi bado inaendelea. Nchini Japani, michuano ya kombe la dunia la mchezo wa raga inaendelea na kuna nchi 20 zinashiriki. Kenya haikufuzu, lakini mchezo huu ni maarufu sana nchini humo, na katika harakati za kusaidia baadhi ya watu kurudi katika nidhamu, mpango umeanzishwa katika gereza la Kamiti nje ya Nairobi. BBC imefuatilia mchezo huu ndani ya gereza.
I used to be lonely.
Nilikuwa mpweke sana siku zote, lakini mchezo wa raga ulipoletwa hapa nikaupenda sana na kufurahia.
Prison has
Jela imekuwa kama nyumbani kwangu tangu nilipokuja hapa.
I'm Daniel Omondi.
Jina langu ni Daniel Omondi, nina miaka 30, nilikuja hapa mwaka 2009.
It happened that I'd purchased
Nilikuwa nimenunua kitu, lakini ikapatikana ni mali iliyoibwa. Kwa hivyo kosa ni la kupatikana na mali iliyoibiwa. Nilishtakiwa kwa wizi wa mabavu, wakiamini lazima nilihusika. Nilihukumiwa kifo mwaka 2010, nikakata rufaa. Hukumu hiyo ikapunguzwa ikawa kifungo cha miaka 13 gerezani.
for the mighty
Mimi ndiyo nahodha wa timu yetu ya Mighty Zebras. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi, tulikuwa tunacheza soka hapa. Kocha wetu wa soka akaniambia wanao mpango wa kuleta mchezo wa raga. Kwa hivyo nianze kuhamasisha wafungwa wengine.
sports really.
Michezo ni sehemu muhimu katika mpango mzima wetu wa kuwarekebisha wafungwa. Tunapowarekebisha na kuwapa ustadi wa kufanya mambo, wanaweza kurudi katika jamii na kujipatia riziki kupitia njia za haki.
So it has given me that self,
Raga imenipa hali ya kujiamini. Hata juzi mama yangu amekuja kuniona akasema anaona naimarika. Nikamwambia ni kutokana na raga.
my wish or my dream.
Ndoto yangu kuhusu timu hii ni kwamba itawasaidia wafungwa kutambua michezo na mitindo wa maisha, na raga inaweza kukupa riziki kwa njia ya haki.
Naam, basi ni raga huko Kamiti. Mariam, ni michezo imekamilika.
Asante sana Zawadi. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ambapo tunazungumzia vyanzo vya maji. Tunaye hapa Isaiah Sambo anasema maji ni uhai na ni vyema Wakenya wakaonyesha ushirikiano kwa kuyahama maeneo yenyewe ya misitu ya vyanzo vya maji. Naye Vedasto Romani pia ametuandikia. Vedasto Romani anasema ni vizuri serikali ya Kenya ikatunza misitu kama mboni ya jicho, maana misitu ni akiba. Tunamalizia naye Goligota Magabe, serikali inapaswa kuwalipa fidia raia wa eneo la msitu huo. Jamani, watu wameishi kwa miaka mingi mno huko. Na basi na wewe ukiwa na maoni yoyote unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Naam, na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasema kwa heri.
Mimi ni Zawadi Machibya, shukrani sana, wikendi njema.
Kwaherini sana.